Wachezaji hawana nguvu ya kufanya ile movement. Kama unatia mobility, movement inafaa kuwa na nguvu kumwili. Okay? Wakati hauna nguvu kumwili utafanya tafuta solution nyingine. Tia mpira mbele. Jua wachezaji hawana ile nguvu ya kusema tutaomba mpira sans cesse, sans cesse na bila kuchoka kila mara pa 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 tulombe. Hatuna ile nguvu, utafanya piga mpira mbele. Ndio ile taifa. Haituruhusu. Sababu gani? Sababu hatuna wakati wa kufanya mazoezi. Unasikia? Mbele ya kucheza ile mechi. Wakakataa. Mnajua sababu gani walikataa? Mnajua sababu? Sababu national team inaingia kempo. Hatuwezi, wachezaji wanapaswa ingia national team camp. Na barua yao wanaandika national team inaingia leo tarehe 28. Wachezaji wa Simba tarehe 28 biko wapi? Watacheza siku gani?
Kesho.
Sasa sababu gani wachezaji wao kempo ni leo, wachezaji wao wataingia kesho. Sisi tungecheza tarehe 30, wachezaji wetu hawangetoka mechi na malizia kwenda kuingia kempo. Eh? Si unaona? Sababu national team inapaswa kuingia, hatuwezi tia mechi tarehe 30.
Mwalimu, asante sana.
Saa 75. Okay? Saa 75, sio saa 2. Ile saa 75 wakati mimi naenda cheza nani kule Gaborone, Botswana.
Sawa.
Kama nilienda na ndege yangu, narudia na ndege yangu, nafanya ile saa. Unasikia? Ni wakati mimi siende na ndege yangu, naenda na ndege ya kampuni nyingine yenye sio mie mwenyewe naamua. Mimi natoa ndege wakati wananiambia kuna nafasi hapa. Unasikia? Unasikia? Sasa kama mimi nafasi siku mbili ya kurudi, hawezi kuniambia ile saa nayo nani? Haiwezekani. Haiwezekani. Sheria kweli inasema utafanya sasa, unaweza ukacheza. Mimi siko Barcelona, mimi siende na ndege yangu, mechi inamalizika narudi na ndege yangu nakuja kutayarisha ile saa unasema. Unaona? Iko tofauti.
Bosi, kocha umeonekana mara nyingi ukilalamika sana kuhusiana na mchezo pale ambapo unakuwa umeshapoteza. Na utuambie pengine baada ya kuona kwamba ratiba inabana, mara baada ya ratiba kubana,
Kama kuko sababu wakati napoteza mechi, kama kuko sababu nalalamika, kama hakuna sababu siwezi lalamika.
utuambie sasa, mara baada ya kuona kwamba ratiba imekubana sana, ulipeleka malalamiko kwa uongozi wako uliowasilisha sema bodi ya ligi?
No. Mimi alituma barua.
Mechi ya kwanza leo. Kwa kifupi naweza nikazungumza kwa upande wetu, tumeweza kupata ushindi kutumia ule mapungufu waliokuwa nayo. Tulimsikia mwalimu muda mrefu kama alivyotoka kuongea kwamba ratiba haiwaruhusu kucheza. Kwa hiyo tuliona ni vyema kutumia nafasi hiyo na tulifanya mazoezi kujaribu kuona tutumie udhaifu wao wa kiakili ambao walishaanza kulalamika nyuma, ambao unaweza kutupa faida, na kikubwa leo kama tulivyoona hawakuwa kwenye ile game yao ya kawaida, na bahati nzuri tulitangulia kupata goli na ilitusaidia kuweza kuwafanyisha watu kwenye game plan yao, lakini mwisho wa siku tumelazimika kama kipindi cha pili pia kuzuia muda mwingi kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kiakili walikuwa wako sawa sawa. Mpaka mwisho wa game tumeweza kupata points tatu na goli moja.
Swali kwa kocha, ushauliza, mwingine hajauliza nani?
Mara nyingi vijana wakiwa na nidhamu wakati tunafanya maandalizi ya msimu na wakati tuko kwenye mechi, wakitunza nidhamu ambayo tumeelekezana, chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo kikubwa niwapongeze vijana, walikuwa na nidhamu nzuri wakati tunafanya mazoezi, na naweza nikasema tangu tumeanza pre-season na tumecheza mechi za kirafiki kabla mechi ndio mechi ya kwanza tumeshinda. Kwa hiyo nikiri vijana wamekuwa na nidhamu ya mazoezi na leo wamekuwa na nidhamu baada ya kucheza mechi za kirafiki kinyuma kabla mechi ya leo. Masahisho tulafanya leo yametupa faida.
Mwalimu, kwanza pre-season ni mapema, lakini imekuwa faida kwenu, lakini swala la pili, mipira yote ya juu, set pieces zote wachezaji wako backline ilikuwa inacheza. Ulikuwa unajua athari ya Yanga kwenye aina hiyo ya mpira.
Ya game nilizoangalia nyuma za Yanga, wanaweza kucheza mipira mirefu nyuma ya beki ya wapinzani wao. Sasa iko tulifanyia kazi, na baada ya kufanyia kazi kama afya pili, umeona mipira mingi walipiga hivyo, ilitusaidia kuweza kuiokoa muda mwingi. Kwa hiyo nilikuwa ninategemea kitu kama hicho ulichouliza kitafanyika, kwa sababu nimeona mechi zilizopita walikuwa wakitumia hiyo njia. Wanamiliki vizuri, Ukiweza kufanya pressing kwenye eneo la katikati, wanapiga nyuma mabeki wenu, then wanawake wanaweza kukimbia na wana dribble wazuri.
Swali lingine hamna?
Asante sana.